Familia ya mpiganiaji huru marehemu Shujaa Elijah Wanameme ambaye pia ni mwanzilishi wa dini ya Msambwa imeitaka serikali ya kaunti ya Bungoma kuondoa deni la shilingi milioni 1.05 linalodaiwa na hospitali ya kaunti ya Webuye na kutoa nafasi ya kupumzisha mpendwa wao ambaye amekuwa akihifadhiwa katika hospitali hiyo baada ya maiti hiyo kufukuliwa takribani miaka 8 iliyopita. Kulingana na familia hii, marehemu Irene Silako Wafula ambaye ni mjukuu wa Elijah Wanameme alizikwa Novemba mwaka wa 2017 ila maiti yake ilifukuliwa baada ya miezi 6 kutokana na utata wa ardhi.
Mimi ni mtoto wa Elijah mkubwa na nilizika mtoto yangu pali mimi naishi, na watu walikuja wakamtoa kaburini. Wakati walimtoa kaburini, sasa miaka imeendelea.
Mfurukano ilikuwa kwa sababu ya shamba, walizika huyu dada yangu na wakakuja wakamfukua mwaka wa 2017. Mwaka wa 2017 Novemba. Tukazika, akakaa miezi 6 kaburini. Wakakuja wakafufua, wakampeleka Webuye mochari. Sasa mpaka wa leo ako tu kule.
Familia inataja kuwa baada ya maiti kufukuliwa, kaburi lilisalia bila kufunikwa kwa miaka 8 sasa, hatua wanayoitaja imeathiri familia hiyo kisaikolojia na mawazo.
Unaona saa hii vile walifufua huyo mtoto, kaburi wakufunika, na hiyo kaburi sisi tukiona tunatetemeka. Sasa tu tunakaa na huzuni, tumesononeka. Sasa miaka 8 hii vile amekaa nini hospitali, ndio tunataka mkusaidie.
Sasa kukaa sina amani, nimesumbuliwa kwa muda mrefu. Huyu dada yangu saa zingine ananikuja ndoto, hata babu vile vile anakuja ndoto. Sasa nimekaa tu nikifurikana, Elijah Wanameme ananikujia ndoto, anasema kwa nini mjukuu wangu anaishi mochari.
Kaburi iko wazi. Sasa hata hatuoni mwelekeo wa wenye kusaidia.
Kwa sasa wamefichua kuwa utata wa ardhi umetatuliwa na baada ya kufanya uamuzi wa kuyazika mabaki hayo kwingineko, ila hali ya ufukara katika familia hii imewanyima nafasi huko kutokana na deni la milioni 1.05 linalotokana na gharama ya uhifadhi maiti hiyo.
Tufanye namna gani na tuanzie wapi? Sisi tulimaliza mazishi, sasa tutaanzia wapi? Hatuna chochote.
Lakini niko na huzuni mingi, silalengi. Lakini serikali tusaidie.
Familia sisi tujiwezi, tunataka tu serikali ikusaidie, hata tukiuza shamba yenyewe ifiki mali kwa hiyo milioni.
Sasa hatujiwezi kabisa.
Siwezi kumzika ati kwa ile shimo ambayo walitoa, nitamzika kwa mtoto yangu mwingine mkubwa kijana.
Nikiripotia runinga ya Gold Digital TV, niite Brother Wambaya.